That the devil brings in your life. You overcome temptation. And the devil brings fear in our lives. In this world, hii dunia kumejawa na uoga na kumejawa na kupigwa vita na kufanyiwa kile ambacho unafanyiwanga ili uumie. But the only way to have what we call victory, you receive victory through the blood of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. You receive victory through the blood of Jesus. Maandiko imesema ya kwamba therefore, imesema verse 57 ya kwamba but thanks be to God who give us victory through our Lord Jesus. So when you are connected to Jesus, you receive victory. Yesu akasema ya kwamba ili muone baba yangu mtapitia kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ili muone nani? Baba yangu mtapitia kwangu. So you must go through Jesus for you to receive any victory that you need. Bwana Yesu asifiwe. And I pray for you, may you receive victory. I pray for you, may you receive victory. I pray for you, may you receive victory. In the mighty name of Jesus. As long as you can be connected, as long as you can remain connected, I decree and I declare victory is your portion. In the mighty name of Jesus, a victory is your portion. Pokea ushindi kwa maisha yako. Kama ulipigwa vita, kama umehangaishwa, kama umezuiliwa, may you receive victory in the mighty name of Jesus Christ. The blood of Jesus is powerful. It can help you to overcome your enemy. The blood of Jesus. We are talking about victory through the blood of Jesus. The blood of Jesus is very powerful. It can help you to overcome your enemies. In other words, to have victory over your enemies. Bwana asifiwe. The blood of Jesus. By the blood they overcame. By the power of their testimony. Through the blood of Jesus, they overcame. When I shall see the blood, I will pass over. So it means blood has authority in it. It has power to help you to overcome what you are going through. There are things that you are going through that needs the name of Jesus. There are things that you are going through that needs the blood of Jesus to be released in your life. Bwana Yesu asifiwe. Yesu damu yake ikamwagika ili dhambi yetu tusamehewe dhambi, ili tushinde maroho za duniani, ili tushinde woga za duniani. I decree and I declare in this place, as long as you are connected, may you have victory in the name of Jesus. May you overcome sin. May you overcome sickness. May you overcome delay. May you overcome rejection in the mighty name of Jesus. Through the blood of Jesus, pokea ushindi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanahitaji ushindi? Unataka Mungu akushindanie. Unataka Mungu akushindanie, lakini ukiambiwa kanyaga shetani huwezi ukamkanyaga. Sasa utashinda namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa funga huwezi ukafunga. How will you have the capacity to win? Utashinda namna gani? Ukiambiwa tapatikana kwa nyumba ya maombi, wewe haupatikani. Utashinda namna gani? The only way for you to have victory through the blood of our Jesus, it is for you to remain connected. It is ni wewe ukue umeokoka vizuri. Bwana asifiwe. Sio kuokoka ile watu siku hizi wanaokoka. Uokoke vizuri. Uokovu wako ikusaidie na isaidie ule mtu ambaye ako karibu na wewe. Isikuwe tu ni wokovu ya shilingi 2. Najua watu wameokoka wokovu ya shilingi 2. Na ndio maana unaona magumu kwa maisha yako. Na ndio maana umefinyika, hata umejaribu. Unalianga tu, Unaomba, unalia, but nothing is happening. There is no movement in your life. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako imejawa na uongo. Maisha yako imejawa na mambo mingi. You are not even connected anywhere, and yet you need victory. How can you receive victory? How can you receive it? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Wakristo leo hii ni wakati wako na shida ndio wanatafuta Mungu. Wakati wako na shida ndio mnatafuta Mungu. Lakini wakati kitu kiko sawa, Mungu hapatikani. Wakati mko na shida, wapi ule rafiki yako yelo yelo? Wapi ule rafiki yako yelo yelo kama wewe? Aya, huyo mwingine mwenye alikuwa analala hapo nje. Bwana Yesu asifiwe. So this is the problem with Christians. Nataka wacha niende niombewe nipate. Nimeombewa, anaona imeanza mabadiliko imeanza. Ah, hiyo kanisa siendi tena. Si nishapata. My friend, hautapata, hautabaki nayo. You must be connected. Hello? You must be what? Remain connected. Ndiyo Mungu aachilie sasa baraka kabisa. Ndiyo upokee victory kwa kile kitu kilikuwa kinakusumbua. Ndiyo upokee. Let me tell you, maandiko inasemanga ya kwamba wakati pepo litamuondoka mtu, haiendangi kabisa. Inaendanga inakaa mahali. Inakaa mahali. Na pepo chafu ikimuondoka mtu, inaenda inakaa katika jangwa. Inakaa inaangalia kama hiyo nyumba, kama bado huyo mtu hajafanyisha kazi. Na huyo mtu kama hajaifanyishia kazi, inatafuta more wicked, seven wicked wanakuja kwa hiyo nyumba tena, wanakuja kuvuruga. Bwana Yesu asifiwe. So if you cannot connect to yourself, you will still struggle. You will still struggle. You will still struggle. Vita zitakuwa zinainuka. Utakuwa unaenda ni kana kwamba nimepenya, lakini all of a sudden unajiregesha nyuma. Unaenda, unaenda, unakaa ni kana kwamba umepenya, lakini unajikuta umerudi nyuma. Ndio kwa sababu gani? Haujakuwa connected, hauna madhabahu. Hakuna madhabahu ambayo itakupatia ushindi. Na hiyo madhabahu yenye iko, wewe mwenyewe hujajiunganisha kwa hiyo madhabahu. Madhabahu yenyewe iko na moto. Madhabahu yenyewe iko na uwezo ya kubadilisha maisha yako, lakini wewe haujajiunganisha na hiyo madhabahu. So how can you receive that victory? Bwana asifiwe. How can you receive that victory? How can you receive that victory? Hata saa hii utachukua hii kikombe ya damu ukunywe. Nikwambie omba, hata wengine utakunywa na hata uombi, wewe unakunywa tu bana, umeambiwa ukunywe kama maji. Alafu rudi tena Sunday urudi the same problem. Because of what? You are not connected. Pipe haiwezi ikaleta maji kwa nyumba kama haijakuwa connected kwa ile tanki ya hiyo nyumba. Haiwezi. Bwana asifiwe. Haiwezi. Pipe ya choo haiwezi kapeleka uchafu kwa tank ya uchafu kama hakuna connection. Itakuwa tu ni waste. So there must be connection for you to receive any victory. For you to receive any victory. Na kukua connected, si ati siku moja ati sasa si nilikuja Sunday pastor, si nimeshajiunganisha. No, hiyo hujajiunganisha. Madhabahu ikujue. Itakujua namna gani? Itakutambua namna gani? Itakujua namna gani? By giving your offering, sacrifices, tithes. Your altar will always fight for you. Am I communicating to somebody? Huwezi ukasema ya kwamba Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, lakini wewe mwenyewe hata akili yako sahi, hata vile nakuongelesha haiko. Hata iko, wewe iko kwa maji yenye inamwagika kwa nyumba yako yenye ulisema, iko kwa chama yenye unataka kuenda saa 8. Iko kwa vitu unataka kwenda kufanya, unataka kwenda kufua, umepanga kufua. Umepanga kwenda kutembelea beshte yako. Hata mawazo yako haiko connected. If your mind can be connected, Your mind will be renewed and you will receive victory. Your mind kama inaweza kuwa connected, your life will change. Hauwezi ukabaki mahali moja. Hauwezi ukabaki mahali moja. Naongea na mtu. It was on when? Ilikuwa ni lini? Kuna kijana alikuja hapa akaniambia, "Pastor, nimeumwa na tumbo for 2 weeks." Sasa hivi ndio Wakristo mnakuanga. Ndio maana mnafanyanga pastors, mnadanganywa na mapastors. Bwana asifiwe. Pastor atakuambia utaenda kwa pastor kuona pastor kwa ofisi, umwelezee shida zako. Eh? Alafu atakuambia aje? Sasa oh, unataka Mungu akupe kazi, unataka kuoleka, unataka hii na hii, magonjwa hii itoke, tuombe eishe. Tafuta sadaka 10,000, tuombe Mungu ate. Is like unalipia miuji. Ni kwa nini unafanyiwa hivyo? Ni kwa sababu wewe mwenyewe ndio number one mikora. Wewe ndio mikora namba. Wewe ulikuwa unataka tu uchukue na uende nayo mbio. Uende na Bwana asifiwe. Hivyo ndio Wakristo mnakuanga. Ukishaombewa tu sasa unaenda kuongojianga stage ya nyumba yako. Aliniombea Sunday, wacha niongojee ifanyike. Alafu naongojea kwa nyumba isipofanyika, anasema ah, hata hiyo kanisa sio ya ukweli. Na ulikuja Sunday moja. Kijana akaniambia nimeumwa na tumbo for 2 weeks pastor, bila kustop, mfululizo, usiku na mchana, usiku na mchana. Wakati alikuja hapa, mimi nilikuwa kwa ofisi, mteule akaja kuja kuniambia ati nani anakutafuta. Nikamwambia oh, ananitafuta, mwambie akuje kwa ofisi. Mimi nilidhani tu ni kitu ya normal. Mteule ananiambia ati anaumwa na tumbo. Nikamwambia tu ni kitu ya no. Najua kuna kuumwa na tumbo, unaweza umwa tena bado natembea tu, you move, but unasikia inaku. Nikamwambia kuja kwa ofisi. Alikuwa anakuja kwa ofisi amelala hivi hadi kwa kiti akaya anajivuta hivi. Nikamwambia what neke nini mbaya? Nikamwambia ki 2 weeks day and night. Nikamwambia basi tuteremke. Mtoto ananiambia ati ni yeye alimpandisha kwa stairs. Nikamwambia tuteremke hapa. Tukaanza kumwombea hapa na mteule. Tukamwombea akakuwa delivered. Instant healing. Umeumwa na tumbo for 2 weeks. Na nikamuuliza umeenda hospitali? Akaniambia ni pastor, nimeenda kwa hospital, best hospitals mbili, mpaka ananionyesha sindano. Maji ameongezewa, amepimwa ulcer, amepimwa everything, but nothing has changed. Nikamwombea, at least sauti ikaongezeka, akaanza kuongea vizuri. Mteule akamsindikiza, wakipiga story vizuri, wakaenda. Ako wapi? Akasema pastor, lazima nikuje. Sunday ndakuja. Kazi haishangi siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ako wapi? Sasa hivyo ndio mikora huko. Sasa nikikwambia leta 20,000 utaona mimi ni mikora. Bwana asifiwe. Nikikwambia ili nikuombee utembee leta 100,000. Mimi ni mikora. Ndio maana daktari anakulipisha na unalala hapo kwa kitanda unalipa bills na bado unaenda na shida zako. But our God heals. Mbona usikuwe faithful kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hello? Mbona usikae Mungu amalize kazi na wewe? Mbona usikae Mungu amalize kazi na wewe? I pray for you, may the Lord help you. I pray for you, may the Lord help you. May the Lord help you to have victory over sickness. May the Lord help you to have victory over shame. In the mighty name of Jesus. May the Lord help you to have victory over everything that is troubling you. In the mighty name of Jesus. Natangaza hautafinywa. Hello? Ambia jirani yako, mwambie wacha kuwa mikora. Mwambie wacha kuwa mwizi wa baraka. Sometimes nasikianga roho imeshuka, anointing imeshuka. Nataka nianze kufanya mambo, Mungu anijalishe nianze kufanya vitu. Lakini I always hold them back. Naambia Mungu, sasa Mungu, nataka ishuke kwa wale wenye wanakuanga wangu, wenye wako niwapatie, maana najua nitawaona tena. Si ati nahitaji pesa yako kukuja kwako. Your presence means a lot.
Inanitianga moyo. Bwana asifiwe. Si ati I need your money. No, your presence means a lot. Hello? Inanitia moyo na kati nikana kwamba najisema yenyewe kuna kazi nzuri nafaa. So wakati umekuja leo umekosekana next Sunday, nitajuaje nilifanya kazi nzuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ambia jirani yako acha kuwa mikora. Hebu jifanyie hivi. Jiite jina. Sijiite jina. Sema haya, Ann wacha kuwa mikora. Jifanyie hivi, Lena acha kufanya kuwa mikora. Hebu jisukume. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says in the book of Ephesians chapter 1 verse 7, you receive victory through the blood of Jesus. You receive victory over sins through the blood of Jesus. Ephesians chapter 1 verse 7. The Bible says, in him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins according to the riches of his grace. In him we have redemption. We are redeemed. Kwa Mungu, kwa Jehovah, we are redeemed through his blood, the forgiveness of our sins according to the riches of his grace. We are redeemed. Ask your neighbor, are you redeemed? Je, umekombolewa? Mwambie mimi nakuona ni kana kwamba hujakombolewa. Kulingana na hii tabia yako hii, sidhani kama umekombolewa. Mwambie hivyo. Sisili, ambia yelo yelo hivyo. Mwambie sidhani kama umekombolewa. Na hii tabia yako hii, sioni kama umekombolewa. Hello. Sister Sarah, umekombolewa? Mimi sioni kama umekombolewa. Hii kudelay delay hii yako hii, I don't think. Sema nimekombolewa leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nimekombolewa leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Very quickly, because nimechukua time yako. How to receive victory through the blood. Number 1, confession. Confession. Declare victory by speaking the word of God. Confess. Confess. Confession will help you to receive victory. Ukifanya dhambi, tubu. Tubu. Number 2, by the testimony. Ile ushuhuda utatoa, will make you to receive victory. Kuna watu wako na ushuhuda lakini wanaogopa kutoa. So utapokea victory when you testify. Kupitia ushuhuda ambayo itatoka kwa kinywa yako. Ama unataka ushuhuda ni kana kwamba umeona umejenga bungalow ndio utoe ushuhuda. Hata uhai ni ushuhuda. Kuamka tu kusema Mungu, Bwana asifiwe kanisa, mimi leo niko na ushuhuda. Unafanya adui yako anatega masikio hivi vizuri. Alafu ghafla bin ghafla unasikia mimi nashukuru Mungu kwa kuniamsha na kunipatia siku mzuri. Na tunakupigia mako. Adui yako anakuwa discouraged, anasema ah. Anakuwa discouraged. Unaamka tu unasema Bwana asifiwe, leo niko na ushuhuda. Nilikuwa nasikia nikana kwamba nisikuja kwa kanisa, lakini nikasikia nimekuja. Adui yako anasikia akina sisi tulimzuilia, kwa nini ameonekana? You are shame the devil. Lakini wewe maadui wako wanafurahianga, maana anakuambia usikuje na unakosa. Anakuambia akili yako iende na akili yako inaenda, because you don't testify. You don't testify. Bwana Yesu asifiwe. So you overcame by the power of your testimony. Number 3, by having faith in God. By having faith in God. Believe that the blood of Jesus can forgive your sins. By having faith in God. Colossians chapter 1 verse 13. Colossians chapter 1 verse 13. Colossians chapter 1 verse 13. He has delivered us from the power of darkness and Conveyed us into the kingdom of the Son of his love. Next verse, verse 14. In whom we have redemption through his blood, the forgiveness of our sins. We have redemption through his blood. Verse 20, Ruka to 20. Ruka 20. And by him reconcile all things to himself, by him, whether things on earth or things in heaven, having made peace through the blood of his cross. Having made peace through the blood of his cross. For you to have victory, use the blood of Jesus as a spiritual shield. Use the blood of Jesus as the spiritual shield. Creating boundaries with the blood of Jesus. Unatumia damu ya Yesu. Unatangaza kuanzia leo kupitia damu ya Yesu. Naweka alama, naweka mipaka. Hakuna mtu ataingia, hakuna mtu ataongea, hakuna mtu atafanya, hakuna mtu atatenda. By the blood of Jesus, nimeweka boundaries, nimeweka boundaries, nimeweka boundaries, nimeweka boundaries. Child of God, anytime when you pray, mention the blood of Jesus and you will have victory. Bwana asifiwe. Mention what? The blood of Jesus, and you will receive victory in the time that you need. Hebrews 9:14. Tukimalizia. Hebrews 9:14. Mashalavayada. The Bible says what? How much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, cleanse your conscience from dead works to serve the living God. The blood of Jesus itakusafisha. Bwana asifiwe. Itafanya nini? It will cleanse your conscience from dead works. Kwa kazi ambayo imefanya nini? Imekufa. It will do that for you. To serve the living God. 13:12 inasema namna gani? 13:12. 13:12. Therefore Jesus also, that he might sanctify the people with his own blood. The blood of Jesus sanctifies you. Suffered outside the gate. Next verse. Therefore, let us go forth to him outside the camp, bearing his reproach. Child of God, I pray for you in the mighty name of Jesus. May you find help where there is no help. May you find help where there is no help. In the mighty name of Jesus, may the blood of Jesus help you to receive help. In the mighty name of Jesus. Simama kwa miguu yako. Nataka tuombe, tufanye kitu. We need to pray. Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Naomba unirehemu. Naomba unihurumie. Usikose kunibariki kwa sababu ya dhambi yangu. Usikose kuniponya kwa sababu yale mabaya niliyoyatenda. Usikose kunisaidia kwa sababu ya yale maneno niliongea, kwa sababu ya mawazo niliyoyawaza.
Siku hii ya leo ninapoomba Bwana, damu yako inisafishe, damu yako inikomboe, damu yako inilinde kwa jina la Yesu Kristo. Somebody open your mouth and pray. Somebody open your mouth and pray. Somebody pray. Jalapatosha gadabadaba. Somebody open your mouth and pray. Anaweza Bwana. Oh yeah.
Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana,
Oh, anaweza Bwana.
anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
Bwana. Bwana. Oh yeah. Bwana. Bwana Yesu. Oh, baraka Bwana.
Wa baraka Bwana, wa baraka, wa baraka Bwana, wa baraka, wa baraka Bwana, wa baraka, wa baraka Bwana.
Oh, ametenda Bwana.
Ametenda Bwana, ametenda, ametenda Bwana, ametenda, ametenda Bwana, ametenda, ametenda Bwana.
Bwana. Bwana Yesu. Bwana. Somebody pray. Oh yeah. Mwite Bwana, mwambie Bwana akusaidie. Somebody open your mouth and pray. Shalabadabadabadaba.
Baragataba, Jala Baragadaba, Emasete Paragadaba, Eviva Lamante Paradia, Ejaligaga Godoba, Erigraga Godoba Lagadaba, Ejalamante Paradia, Ezikaga Godobalada, Eviva Lamante Pa, Erigraga Godobalada, Eviva Lamante Paradia, Ezikaga Godobadaba, Emazizagadaba, Eligrapatosha. E Bwana tusaidie kwa safari, tusaidie kwa safari, tusaidie kwa safari, safari ya kufunga na kuomba, safari ya kufunga na kuomba. E Bwana tunahitaji utusaidie, e Bwana tunahitaji utusaidie, Bwana tunahitaji utusaidie, Bwana tunahitaji utupe nguvu, Bwana tunahitaji utupe neema. E Bwana tukomboe kupitia damu yako. E Bwana tukomboe leo kupitia damu yako. E Bwana tunaomba utukomboe, Bwana tunaomba utukomboe, Bwana tunaomba uturumie, Bwana tunaomba uturumie kupitia damu yako Baba, tunaomba uturumie Baba, tunaomba uturumie kupitia damu yako Baba, tunaomba usaidizi, tunaomba neema Baba, tunaomba kibali Baba, tunaomba kibali. Eshala baragadaba, erigagagodoba, eviva la mantepa, erabragadabadaba, eshalagadagada, eribragadaba, eshalamante paradia, erigagagodoba, eviva la mante paradia, erigagagodobadaba, eshalamante paradia, eragagagodoba, eviamante paladia, erakakoparagadaba. Oh my Father, my God, oh my Father, my God, oh my Father, my God, oh my Father, my God. E Baba yangu nisaidie, e Baba yangu nikomboe, e Baba yangu nikomboe, e Baba yangu nihurumie, Baba yangu nitendee. E shalamante paradia, erika gagodoba. E somebody make an appeal, e somebody pray. Oh, mwambie Bwana akusaidie, akusaidie kupenya kupitia damu yake, kupitia damu yake, kupitia damu yake, kupitia damu yake. Through the blood, through the blood, may you receive victory, may you receive victory, may you receive victory, may you receive victory. And through the blood, and through the blood, and through the blood, and through the blood. And shala barakadaba. And somebody pray, and somebody pray, and somebody pray. And through the blood, and may you receive victory, and may you receive victory, and may you receive victory. And pokea ushindi, and pokea ushindi. Iachiliwe, ndoto mbaya ikuondoke, malaria iondoke, visirani iondoke, visirani iondoke, kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya tunaondoa, tunaondoa ndoto mbaya, tunaondoa ndoto mbaya, tunaondoa ndoto mbaya, tunaondoa mawazo, mawazo mabaya, mawazo mabaya. Somebody make an appeal. Somebody open your mouth. Oh my God, naachilia mamlaka, naachilia roho, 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 naachilia roho. In the name of Jesus, naachilia nguvu, naachilia mamlaka kwa damu yako Baba, naachilia mamlaka. Oh my God, erapapapapa, erikadabadaba, elekataparadia, eshalamanteba. The power of God, the power of God, the power of God, the power of God, in the blood of Jesus, the power of God, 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 the power of God. Naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia rejesho, naachilia ukombozi. In the name of Jesus, somebody pray. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Yes. Somebody pray. Jisafishe kwa anga.
Bwana nisafishe kupitia damu yako. Bwana nikomboe. Bwana achilia uponyaji. Achilia uponyaji. Oh yeah. Baba, neema yako Baba za milele.
Baba, fadhili zako Baba za milele.
Baba, uwezo wako Baba za milele.
Baba, fadhili zako Baba
Za milele. Haleluya. Haleluya. Tafuta sadaka nzuri ulete, jiunganishe. Tafuta sadaka nzuri tufanye nayo ibada. Tafuta sadaka nzuri tufanye nayo ibada. Leta sadaka yako, kimbiza sadaka yako hapa. Kimbiza sadaka yako kwa madhabahu. Shalabayadabada. Shalabarada. Kuja chukua.